Nini sister? Dogo wako nimemuelewa huyo. Katika mazingira mimi nataka awe mama watoto wangu, alafu yeye anayumba, au sio bwana? Hizo. Ah. Naona mmetulia wenyewe hapa.
Kuna habari gani? Maana ulipokuja kama vile kuna jambo. Tusome.
Oya, ndio maana nakwambia wewe bi mdogo, oya, wewe bi mdogo ujue wewe. Wewe ujue ulitakiwa uwe mganga, witch doctor, unajua basi tu.
Nimekuzumu kweli? Nimekupatia.
Oya, umejuaje yani?
Leta
Katika mazingira oya, bi mkubwa ujue mimi mmoja kukupanga, au sio bwana? Unajua wauni oya, tushazingatia huko, au sio bwana? Mimi kuna chura ujue nimemuelewa, afu nataka kuoa ujue, nataka nichukue ujiko ujue.
Hehe.
Chafu.
Unataka nini?
Nataka nioe. Au sio bwana?
Chafu kweli mwanangu.
Boya bi mkubwa wewe, mimi nishaye kukupanga. Oya, mimi kwani na utani na wewe? Oya sisteri. Ah, mimi nakupanga hivi sasa. Nataka nioe, kuna chura fulani mimi tayakati hapo nimemkamatia. Oya hatari mwanangu. Yule mtoto naambiwa bi mdogo, oya. Mtoto kwanza kaenda hewani. Si unajua wakubwa. Oya, wauni ujue, si unajua tubahatishi. Atuharibu mbegu au sio bwana? Yule chura, oya kaenda hewani kwanza sisteri. Alafu sakakata zile namba 8 fulani. Oya, akitembea sasa. Si unajua? Shomkua. Ndege tausi unamjua akitembea? Ndio hivyo linapomwagika yani. Hatari sister. Oya hatari. Au sio bwana?
Kwa siku hiyo unataka uoe.
Ah, kwa hiyo chafu atakucha.
Yaani mimi baada sio nataka nioe, naoa, maana kusema nataka najua kama nafikiria kwa sababu huyo mtu mwenyewe kashapatikana. Au sio bwana? Kwa hiyo kama kapatikana tena hapo tena mimi nafikiria nini?
Mlete hata kesho kama kweli.
No.
Mlete na sisi tumsaminishe, maana ulivyompamba huyo mkwe.
Oya, mimi muone si ndo nishaelewa, alafu tunajua tukipenda hatunaga mambo mengi unajua sisi.
Kama kweli mwanangu mlete, mimi nitembeze kadi sasa hivi hapa tuweke matarumbeta, tucheze Kigoma.
Wewe usijali, wewe waalike wadau hapa kichafuke kimnanda nini, alafu kama kawaida wao unajua wauni hatunaga za kukopi. Hatunaga pigo hizo. Unajua au sio bwana? Usitaki tena kunipangilia mavazi, wewe vijola jola vyenu mtavaa nyinyi, sisteri hapo kama kawaida buti kubwa au sio bwana?
Buti kubwa la nini siku naye anavaa kijola, anavaaje buti kubwa?
Oya, wewe vipi?
Ah, bwana mdogo kijola nini bwana?
Unaona bwana, alafu sasa unajua mimi nini bi mdogo au sio bwana?
Kushana maturubai.
Oya natunga hadi humu. Oya bwana harusi, alafu napiga mbuti fulani hivi ule.
Bwana harusi.
Nafanya kama kuunyanyua navutia kamba unajua. Au sio bwana? Huku juu unatafuta mvesti mikachakacha. Oya, oya hai, hiyo ndo harusi sasa.
Begi la kichuga.
Oya suti watu wengi washavaa au sio bwana? Sijui nini. Oya.
Hamna kukopi.
Hai, haina kukopi babu. Hatari. Au sio bwana? Sema nini kama hivyo nilivyokupanga. Sasa bi mdogo.
Ndio.
Wewe mkubwa elewi uko jikoni anafanya nini?
Kama una buku hapo kama vipi leta tukanunue dagaa tusonge ugali.
Oya we. Unaona uko na mpaka poda au sio? Show itaendelea.
Ni nani yule?
Anaitwa Chafu. Ni Mungu mtu katika mtaa. Huwa anapenda sana kuonea watu. Hajali chochote. Haogopi sheria wala nini. Ndio yuko hivyo. Halafu pia alikuwa akutazama wewe, alikuwa ananitazama mimi.
Wewe? Kwa nini?
Tuachane nayo bwana. Karibu.
Sikilize kwa makini. Kama mwanao umemshinda kumfunda, dunia itamfunda. Tena unisikilize vizuri we mama, kama mwanao huyo unamwona chokola anapita kuzurura mitaani kama mbwa asiokuwa na mchunga, pale kwangu kafunga breki. Mwambie mwanao tabia kuja pale nyumbani tena akome. Sitaki arudie tena.
Alafu sikiza nikwambie, mchezo wa kunipayukia mimi sipendi unajua. Alafu usione kama vile nimenyamaza na kuogopa na kuangalia unajua na kuzoom. We dada na kuzoom kwa mdogo yupi ulokopo naye pale?
Huyo huyo anafanya kakako anashinda kutulia nyumbani kwake, anakuja nyumbani uliomwona yeye mbaya, lakini mdogo wako anamng'ang'ania.
Kwa mwanamke gani ulokopo naye? Sasa sikiliza nikwambie, sisi kwa taarifa yako tulikuwa tunataka tumuoe yule mdogo wako kwa ajili ya kumstiri. Sijui unaelewa vizuri. Sasa ukileta umbadidu, sisi wenyewe mabadidu kushinda wewe. Tutamchukua bila ndoa yule kwa taarifa yako.
Eti tutamchukua bila ndoa. Hatuna shida ya ndoa. Tena ndoa yenyewe korona, mwanaume mchafu kama yule chokola na pasuali zimechanika kama chizi. Amtake nani?
Mpe habari.
Kama yeye mwenyewe kuvaa kwake shida sasa kumvalisha mdogo wangu. Awe na mwana anapendeza kwa kuwa anamvalisha mimi.
Mpe habari. Atakuja nyumbani yule bila ndoa sasa kwa taarifa yako.
Nakwambiaje? Mdogo wangu aji kwako, chezea hao watu. Pia mtu mzima hivyo unashindwa kujishukuru na maisha yako sasa hivi. Unavaa kaptula umri umeshapita nyoo.
Tena usinichukulie poa, usinichukulie poa, mwenyewe nimepinda, maisha yangu yananichanganya. Mwanangu nikupange. Umeona mguu nilipokuwa nakuja? Nimetoka zangu sokoni wangu. Yule shemeji yako sijui nani yule kwa yule mwanamke unataka kumuoa yule.
Mwenye macho makubwa
Ah, amezingua kishenzi. Kachafua kweli kweli. Kanipaka vibaya mno, katukana mbaya. Oh, yule mtoto wako chafu, chafu anataka kutuchafua familia yetu. Kwa familia gani? Familia yenyewe yote sijui imefanyaje. Mchafu kama jina lake. Sijui kimeenda kimerudi, mdogo wangu hawezi kuolewa huko. Nikamtizama, nikampandisha, afu nikamshusha, nikaona sasa huyu anataka kuniharibia. Unajua nilichofanya mamako? Kama kawaida, na mimi nikamjazia watu. Na mimi nimechamba vibaya mno. Nimechafua kweli kweli kama jina lako mwanangu.
au sio?
Chafua kweli kweli, na mimi nikaja juu, nikapaka, nikachamba, nikamaliza.
Kwa hiyo bi mdogo ndo amekupanga hivyo au sio?
Ndo maana yake.
Haina noma, katika mazingira mimi najua nini cha kufanya.
Asikiliza, mimi nakuaminia. Yaani we chafu kachafue kweli kweli. Wakuelewe we nani.
Sema bro, umezingua mwenyewe yani. Kwa chula gani pale? Au kwa kuwa kumepigwa plasta pale? Chula wote walioja hapa kitani anawapata yule. Yule tunabeba bila mali bila ndoa tunamuingiza humu ndani.
Hivyo hivyo.
Anakuchukuliaje labda?
Hizo usipandishe mashetani au sio bwana? Wewe. Chunga sana unajua. Kwa sababu wewe ndo wa kwanza kutoka hapa uende kuongea maneno maneno au sio bwana? Ni una maana gani sisi kutoka huko? Yaani mmeona kwamba mkinyamaza kwamba mimi nikimfuata huyo chula kwamba napata sana au sio? Kwa hiyo mnanichalazia mtaani kote, yani watu wajue kwamba mimi nafuata nini hapa au sio bwana? Kuniachia mimi nikamatie mazingira haya huyu mtoto chula awe chula wangu, mnaona tabu sana. Haya sasa mshaongea ndo nini sasa? So unanitazama tazama tunanitolea macho. Wewe ungeniacha mimi huyu chula akawa chula wangu, akawa demu wangu, akawa mama watoto wangu. Sio kutoka kuna nichalazia chalazia hapo watu wote wanajua kama mimi nani hapa, au sio bwana? Watu wanajua kama mimi ndio chafu sasa. Kama ulikuwa hujui mimi ndio chafu. Alafu wewe chula, sikiliza nikwambie. Mimi muone nishakuelewa au sio bwana? Alafu sisi wengine kama kutongoza hatujui tushakwambia hivi. Kabisa kiboe. Ndio wakati mwingine hizi ndo zinakuwa mahali. Sema nini mama mtu? Baadaye uje geto au sio bwana? Katika mazingira mimi nakusubiri kule geto chafu.
Yaani afadhali hata bora ulivyokuja. Maana huyo mtemi wa kijiji ndo katoka hapa kachamba katukana, amuogopi mjumbe, amuogopi mwenyekiti, amuogopi raia. Yaani hapa katukana ninavyokuambia, afu kabeba na viatu, huyo kaondoka zake.
Nani?
Si yule tulikutana naye njiani jana?
Ina maana bado anazidi kuendelea kuisumbua familia yangu.
Ndio.
Basi nitajua cha kufanya. Yote nijulisha basi mimi nijue nafanyaje. Sasa.
Tembea mwanangu.
Sasa tulia nikupange.
We.
Bwana, uko katika pita pita zangu leo nimekutana na chombo.
Eh bwana.
Bwana Mungu fundi.
We.
Nakwambiaje? Mungu fundi. Sister. Ah. Sasa unajua nini? Balaa pale kweli? Moja, mazingira tulokutana na yule msichana, shughuli. Alafu cha pili, namtolea wapi? Unajua kila kitu kitaka kukiweka sawa lazima mkae muongee. Sasa nitaonana naye wapi hilo mtihani? Kweli.
Nani huyo? Hata jina hujauliza.
Sijui jina, wapi nampata, sijui hata namtolea wapi.
Mzuri mzuri lakini.
Yaani mzuri. Ufikiri basi? Ah. Yaani chombo kweli.
We.
Hapa akili yangu inawaza kitu hiki. Nampatia wapi?
Ungeuliza hata jina bwana.
Mazingira sister. Yaani mazingira tulokutana shughuli. Sasa hapa mimi inabidi nifanye mchakato. Shampata tu.
We. Bora tusaidie kufua. Ndio.
Umeona mwanangu? Yaani hivyo ndo ninavyokuambia. Yaani ule jamaa yani alibeba siku ile viroba vya simenti karibu tani nzima. Oh.
Huyo jamaa na ubavu eh?
Yaani alikuwa anaweka vitatu vitatu. Anamanda anaweka vitatu. Ah, mwanaume bwana.
Eh bwana aje. Kama kama. Eh bwana samahani. Kuna mtu namuulizia. Dada mmoja hivi nywele zake zina rasta alafu mwili wake kidogo una rangi nyeusi.
Yaani ikoje koje yani?
Ni mweusi rangi yake alafu ana rasta sana alafu mavazi yake kama wa kiume.
Ah, mimi namjua huyo.
Ah, unampata wapi? Bwana huyo bwana kifupi sisi hatumjui. Yaani katika mtaa huu sisi ndo kila kitu, alafu sisi tunajua watu wote hapa wazawa. Huyo bwana huyo sisi hatumfahamu. Tungemjua tungekwambia. Ila angalia tu mitaa mingine labda mbele hapo kifika.
Huko mbele. Basi fresh yena no. Bwana poa.
Alafu mwanangu wewe michongo yako wewe.
Babu hujui wana gani babu?
Wewe unajuaje kama poti je? Alafu nacholesha mtu kizembezembe tu mwanetu vipi wewe?
Naona mmechili hapa.
Oya nyonga basi.
Bwana afadhali. Yaani kuna mshikaji hapa Katimba. Yaani huyo mshikaji anaonekana kabisa ni ujamaa poti.
Alafu anamuulizia sisteri vile vile, yani kila kitu anavyomuelezea. Sijui ipo hivi kana rasta, sijui mbishi mbishi.
Oya basi Chafu. Usifikiri hivyo kabisa babu. Yule mshikaji akaja kumuulizia kwa masomo mengine. Si unajua babu? Sisi hatuwezi kufanya mambo unayofikiria wewe babu. Afu support yule. Kwa hiyo unavyoona kwamba anachukulia sisteri chula au si?
Kwa jinsi alivyoongea ni yule anachukulia simple simple.
Oya, oya. Oya wauni. Unajua kama sisteri sio chula au sio?
Kabisa.
Oya sisteri mpango mzima. Ule oya, yule soja unajua yule kamanda unajua.
Odi. Odi mndani.
Karibu.
Ah, asante. Serikali imefika, serikali kuu, serikali ambayo inaolinda usalama na mali zao wananchi. Tumefika. Habari.
Hujaianza habari tangia ulipofika umeongea maneno mengi. Sasa hizi ndo unauliza habari, shida yako nini?
Kama kawaida tumepitia ushuru wetu wa nyumba hadi nyumba
We ishi hapo hapo na wizi wako. Unatafuta hela ushuru ya nini? Unakuja mimi kunidai hela ushuru ya nini?
ya ulinzi shirikishi.
Ulinzi gani? Kwa ulinzi upi? Kwa nyumba ipi hapa ambayo mimi nahitaji ulinzi shirikishi? Nyumba yangu nimekwambia mimi nahitaji mlinzi. Mimi kwa taarifa yako, nyumba yangu hii nalinda mwenyewe na watoto wangu. Tosha, sisi wenyewe ni maaskari tosha. Haya wewe tena hela ulinzi ya nini?
Basi hata nikuandike jina
Jina la nini unataka kwenda kunihesabu?
bure tu.
Sitaki, nimekwambia mwanzo na mwisho. Tena ukiendelea kukanyaga nyumba hii na kuita jeshi langu lipo ndani, nitamuita Chafu sasa hivi akuchafue.
Mama.
Unataka kuchafuka wewe?
Sina uaskari wowote hapa nilipo.
Hata Chafu, Chafu.
Sina mama. Mimi sio askari bwana.
Njoo, njoo, mbona unaondoka?
Mimi sio mlinzi, sio nani.
Njoo, wewe si mwanaume unadai hela za nani?
Ni kibaraka tu. Mimi ni kibaraka tu.
Njoo, uchafuke sasa hivi. Mwangalie tena na milavu yake.
Ni damu sawa. Sijawahi kuona bi mkubwa kauzu kama yule bi mkubwa wenu. Yaani siku ile pale nafika mwanangu alivyokuwa anatolea maneno na ulinzi shirikishi wenyewe nao nikaachana nao.
Kwa ulimchukulia kiande bi mkubwa wetu.
Yule hatari, yule no.
Yule jeshi mwanangu.
Yule mama hatari yule.
Lile kamanda lile hapo unalichukuliaje labda kwa mfano?
Loma. Wait.
Shwari.
Kama kawaida.
Mambo.
Wewe poti.
Ndo nini?
Yaani wewe askari?
Hapana. Ila nilikuwa na mazungumzo kidogo na.
Basi sawa, ngoja niwaache kwanza. Ndio huyo alikuwa anakutafuta.
Mambo. Unajua ni kama bahati kukuta hapa. Sababu nimehangaika kote kukutafuta. Kwangu ni kama bahati ninavyokuona.
Kwa mwanangu mimi zaga zako nishazipiga bei.
Achana na zaga. Mimi siongelee kuhusiana na vile vitu. Mimi nakuongelea wewe. Unajua tangu ile siku ya kwanza nakuona, nilivutiwa sana na wewe. Nilikuwa nikikutazama nazidi kuvutiwa na wewe jinsi ulivyo. Hebu jaribu kujiangalia uzuri wako ulivyo.
Mwanangu unanichukuliaje?
Tazama sasa. Aisha, wewe ni mzuri. Kweli. Kama naweza kupata nafasi, naweza kuingia katika maisha yako.
Wewe tembea.
Aisee. Hebu nikwambie kitu. Kitu kimoja kizuri sana. Mimi nakuahidi kitu kimoja, endapo utapata nafasi ndani ya moyo wako, basi mimi naweza kubadili maisha yako. Ukaonekana kama wanawake wengine. Haya si mavazi yako. Ukivaa hivi uonekane uzuri wako. Nipe nafasi niweze kubadilisha maisha. Na imani utakuwa mzuri zaidi hivyo ulivyo. Nakupenda.
Tembea mwanetu, toka.
Muone bwana. Hapo mwenzako kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ujue ile jambo langu limefanikiwa.
Wewe usiniambie umekutana naye.
Ile kona ya kwanza tu ya pili yule pale. Nikaona hapa hapa sipotezi bahati. Nikamwimbisha na mshukuru Mungu kanielewa.
Sasa ungekuja nani mmoja?
Kuja naye utamuona tu sasa. Sawa. Wewe hapa sasa hivi jua bwana wifi naye. Alafu wifi chombo.
Wewe.
Mimi nakwambia. Sasa sikiliza. Tufanye mchakato wa barua. Nipeleke barua kule.
Kweli?
Kaka nimeamua.
Hata kitu kimoja kitakuwa kimebaki. Dada yake
Yeye akija si umemwambia tu mimi nikija namaliza.
hatafurahi anavyopenda mashughuli.
Wewe
Hey. Maana kila siku anasema leo na mimi nipewe vitu. Kila siku anatoka kwa wenzake.
kama ulivyofurahi.
Nimefurahi ndio. Ila natamani nikimuona ndo nitafurahi.
Wewe utamuona ni siku yote ile. Kikubwa tu kuniambia bwana kaka, achana na hiki kitu, fanya hiki, maisha yaende.
Uache ukorofi.
Wewe. Wewe mimi sio mkorofi.
Uache ukorofi kweli tena.
Mdogo, mimi nimekuita hapa kuna issue nataka nikupange.
Niambie mwanangu.
Ameni mmoja hivi. Amenielewa. Uone maajabu sasa hivi.
Kwanza hizo habari kwanza naziona kama vile new, habari new. Eh? Kwa mwanangu na umekamatika. Kweli brother mimi umemuelewa akakuchanganya hasa. Eh? Lakini uongo mashallah mavazi yako yanakupendeza sasa. Huko vilivyokuwa unavaa mwanangu.
Unanipanga.
Mimi sikupangi, mimi nakuchana wewe si mwanangu. Mimi nakwambia ukweli. Kiukweli kabisa ukivaa hivi unapendeza mwanangu. Na kama kweli kuna mtu umemuelewa fresh tu. Mimi tena. Wewe unanijua zangu. Vitu vyangu. Hey, atakuwa hapatoshi hapa uwanjani.
Sema siku yoyote mama mdogo mimi nitamleta.
Mlete. Iwe leo, iwe yani siku yoyote namtaka hata kesho.
Oya, oya. Oya, usinijazie watu au sio bwana? Usinijazie watu. Sikiliza kwanza, sikiliza au sio bwana? Wewe ndo mama. Ndio mwanamke pekee ninayekuelewa au sio bwana? Kwa hiyo katika mazingira leo tumefika. Karibu geto basi.
Pole sana ndugu. Pole sana ndugu yangu. Mimi naamini mtihani utakuwa na kila kitu kitakuwa kwa sababu. Mungu kama anakupa majaribu.
Labda nikuulize kitu. Lakini kwa nini ya matatizo kila siku na kwa upande wangu? Kila siku ni mimi tu, kwa nini?
Usifikie kukata. Hiyo unafikia kwenda kwa kama kufuru. Usifikie kukata. Kikubwa ni kumwachia Mungu. Vipi kuhusu swala zima la mtume? Mmefikia wapi?
Ni kipi ambacho nafikiri mimi nitakifanya? Kwa sababu hata kama ukimpeleka mahakamani, ukimpeleka polisi, bado anatoka. Ni kipi ambacho mimi nitakifanya?
Mimi naona kwenda sasa hivi. Hatua za kisheria zichukuliwe. Choke. Kwa sababu watu wamesema kuti la mazoea huangusha mgeni. Tukitumia methali hiyo tutafanikiwa.
Kama kwa upande wako unaona ni sawa, basi tufanye. Vipi kuhusu? Namshukuru Mungu, hali yake kila siku inazidi kuimarika, na sio muda mrefu nisijione atakuwa amerejea nyumbani.
Wewe
Kawaida tu.
kawaida mwanangu, katika vijola. Katika umama kabisa unasema kawaida.
Nafosi ushangingi mwanao.
Sasa mwanangu hujapendeza. Yaani hujapendeza hata kidogo. Alafu blaza yako ile chafa kiani ni yeye anajisikiaje anapokuona hivi?
Blaza chafu inabidi azoee tu yani. Atafanyaje sasa? Na mimi ndio nishakuwa hivi. Na mapenzi yana nguvu kuliko breakdown mwanangu.
Hata kama mwanangu hapo umefeli. Kabisa yani. Yaani hujapendeza, yani wewe sio Kape yule nimjua mimi.
Tusema nini mwanangu? Nasa mwanangu. Kuna boya boya mmoja hivi. Ndo kaniteka hatari yani mwanangu. Sasa nitafanyaje? Baridi.
Ila mpendeza.
Yaani mwenzako hapa naona kama nimelivaa turubai.
Sasa katika muonekano ndio muonekano mwanamke. Na uzuri wako ndio unaonekana. Ila niahidi tu kitu kimoja kwamba hutovaa tena zile nguo zako. Okay. Okay.
Ah, sivai tena.
Niahidi. Okay.
Oya sisteri. Mbona umekaa kinyonge sasa?
Hamna kaka.
Hamna nini, unajua mimi sijakuzoea kuleta pigo hizo hapo, unajua bwana. Unajua wewe sisteri mimi nakuchukulia kama kamanda au sio bwana? Mimi nakuchukulia wewe kamanda unajua. Sasa leo katika mazingira nakuona natoka kule, unajua mimi nakukuta hapo umekaa kimawazo mawazo, mimi sipendi kinyonge, kukaa kinyonge mimi sipendi, au sio bwana? Alafu wewe sio mtu wa hivyo unajua. Wewe kamanda wangu au sio bwana? Sasa hapo umekaa kinyonge au kuna mtu anakuzingua? Ah, wewe sema, yani kama kuna mtu anakuzingua, kama kuna mtu anakuzingua au sio bwana? Na sisi tumleteza kuleta. Unajua huu wote unaona, huu wote mwenyewe unajua katika mabaharia wote unajua kama kwangu mimi na sanda na mimi ndo kichaa wao, sio bwana? Yaani michafu nikiamua kukichafua na kuchafua muda wote. Sasa wewe kama unakaa kinyonge kwa sababu kuna mpuuzi anakuzingua, unatakiwa uniambie mimi unajua.
Hamna basi.
Hakuna boya anayekuzingua au sio bwana? Kwa sababu sasa hivi hata hivyo unakuona umebadilika unajua unakaa. Yaani hizo pigo za kichula unajua kuvaa madela. Hivyo vijola unajua unavyovaa hivyo hizo pigo za kichula unajua. Au sio bwana? Alafu mimi si mind pigo hizo hapo kwa sababu wewe unajua kamanda, wewe unatakiwa upigilie bampa, upigilie buti. Sasa tena unavaa vijola na hizo si pigo za kichula hizo tena. Alafu nasikia kuna boya unajua anakutafuta. Analanda unajua kaja maskani. Akutafuta kazunguka zunguka nasikia unajua anakuulizia mimi wadau unajua ananiambia au sio bwana? Wauni unajua ananiambia. Anakutafuta sasa au ndio huyo boya anakupa mawazo nini?
Hamna kaka.
Alafu bi mkubwa uje kanipanga, kuna mazingira uje kanipanga, unasema bi mkubwa kuna mazingira kunipanga. Anasema kuna mdau uje kajitokeza na kuja kutia hela. Oya. Oya. Oya sisteri. Oya. Oya oya. Nanga.
Odi. Odi.
Karibu. Karibuni.
Asante. Na saizi.
Salama za kwenu?
Safi, shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba, karibuni. Kape. Kape.
Abe. Abe.
Unawajua? Karibuni.
Asante.
Baba. Sasa mbona mnaenda? Kwani kuna nini mwanangu?
Kwani wewe bi mkubwa yule mjui yule boya alikuja hapa?
Nani?
Yule kaka yake na yule chura nimemkamatia mimi unajua. Maisha bi mkubwa.
Kaka, nini shida?
Yule binti ambaye nilitarajia kwamba atakuwa mwenza katika maisha yangu, lakini cha ajabu ni kwamba ni mdogo wake na Chaf.
Unamaanisha kaka, si ndio?
Ni Kape.
Kaka, ina maana hujaona wasichana wote hapa mtaani mpaka Kape? Yaani yule msichana anafahamika vizuri hapa mtaani. Nani asimjua Kape? Yaani na sio Kape, mpaka familia yao yote inajulikana.
Lakini mimi sikumjua. Mimi nilimuona yeye nikavutiwa na yeye, sikuitambua familia yake. Lakini nilipoenda ndo nimekuja kujua. Inaniuma.
Chaf mwanangu. Hebu nipange, maana unajua ile mazingira ya sasa mimi sijaelewa. Mara ugeni umekuja, mara umetokea wewe ghafla, mara watu wamechange wanaondoka.
Bi mdogo unajua kama nilivyokupanga hapo awali au sio bwana? Yule boya alokuja pale ndo mdogo wao na yule chura wangu. Ndio hivyo sasa. Wewe mwenyewe unajua na mazingira mengine tuliyofanya bwana.
Kwa sasa alipokuja hapa ndo umemtolea macho, unahisi nini sasa?
Nijue kufuata nini? Wewe unajua katika mazingira mimi juzi kati tayari nishaharibu na nishaona goli. Kwa hiyo mimi nilivyomuona kwanza mwenyewe nikawa nasikiliza milio nikajua yule boya labda atakuja kaja na wazee au sio bwana? Kaja na wazee ujue. Nikanachola hivi. Ndio maana kwa nikuta nimetulia tuli ujue kama nimebarizi.
Yule pale yule. Yule pale yule. Ndio mpango mzima wa mdogo wako. Kama ulikuwa hujui.
Yaani kila kitu vipi yani mbona sijaelewa.
Yule ndo mchumba wake mdogo wako.
Umeniharibia bwana.
Sasa kaka, siku ile umesema kabisa pale utaita mnanda utaita nini? Sasa kwenye mazingira kama haya kaka atakubali kweli mimi kunioa yule?
Ndio hapo.
Umenipanga sasa.
Mimi yani kaka, mimi mpaka sasa hivi navaa madela, sio kama napenda blaza. Mimi nimempenda yule mtu. Afu na ndio ushanichafulia pale ndugu yangu. Sasa mimi nafanya nini yani? Nishaanza kuvaa madela. Mwenyewe unanijua mimi zangu sio za madela hizi blaza.
Yaani mdogo wako pale kakwama, kafika, kaoza kwa yule pale. Na wewe ndio unaharibu vitu kama hivyo. Unadhani tena watatukubalia kweli wale?
Steve, mimi kama kuzungumza na wewe. Steve, nisamehe, mimi nataka nizungumze na wewe. Steve, mimi sikuwa hivi. Wewe ndo mwanaume unaweza kunibadilisha mimi Steve. Wanaume wengi wameshindwa. Naona moyo wangu kabisa umeangukia kwako. Steve, nisamehe Steve. Mimi sio mkosaji. Mkosaji ni kaka yangu, usinitwishe mimi mzigo Steve.
Hebu nikwambie kitu kimoja. Kitu kimoja ambacho kirahisi sana. Hebu vuta picha ya kawaida. Mlionifanyia mimi, ningewafanyia nyinyi, mngejisikiaje?
Lakini Steve, kila binadamu anastahili msamaha. Tusamehe tu
Kwa hata mimi ningefanya kwenu mngenisamehe, si ndio? Siwezi, na nisikilize. Hiyo mara ya mwisho wewe ukanyaga hapa. Mara ya pili nakwambia, hiyo mara ya mwisho wewe ukanyaga hapa. Nikija kukuona tena, nitakachokifanya Mungu anajua.
Steve.
Kape! Kape! Kape!
Oya. Unaona ulichokifanya wewe boya. Oya. Sister yangu jua kishadanja. Ushaua wewe boya.